Ni tukio la kusikitisha ambalo limetokea katika kijiji na kata ya Mang'oto wilayani Makete mkoani Njombe, ambapo mwili huu umekutwa katika eneo hili. Tumezungumza, viongozi mbalimbali wamezungumzia tukio hili, akiwemo diwani wa kata hii kuwaonya wananchi juu ya matendo haya. Viongozi mbalimbali, jeshi la polisi kupitia maafisa wa jeshi la polisi nao wametoa elimu kwa wananchi kuhusiana na tukio hili. Hebu twende tukawasikie.
Haya mambo mnaona yanastahili? Kwa nini sasa tunachukua sheria mkononi? Hebu jamani, tuache. Tunasikia? Tuache mambo hayo, kuchukua sheria mkononi. Hebu anayetaka kuchukua sheria mkononi, tukimuona tumwambie awajibishwe. Kama yeye alikuwa anakosa, basi ungemchukulia hatua. Hivyo ndugu zangu, hebu niwakaribishe mkuu wa upelelezi uweze kuongea na wananchi wa Mang'oto. Karibu.
Eh? Ah, sio pole kwa sababu jana tumekuja mnatuangalia mnatushangaa wakati mnajua tukio. Yaani hicho ndo maana ambacho ninachosema sijui niwape pole, sijui nisiwape pole. Wana Mang'oto, kilichotokea leo hakina afya na sio jambo zuri hata kidogo. Sawa? Tumeshakuja mara nyingi sana Mang'oto kufanya mikutano. Alafu kwa mwaka huu tu imeshatokea Malembuli. Leo mwaka haujaisha natokea wapi? Mang'oto. Yaani kila siku tunaongelea Mang'oto, Mang'oto, Mang'oto. Sisi hizo kata zingine hatuendagi tukafanye nini? Lakini Mang'oto, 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 Mang'oto. Tunajisikiaje? Tunajisikiaje? Vibaya. Lakini wanaofanya haya tunaishi nao kwenye majumba yetu, si ndivyo? Na hapa naweza nikasema hivi, 70% ya sisi tuliokuwa hapa, hii tukio toka Jumatatu tulikuwa tunalijua. Tulikuwa tunalifanyaje? Tunalijua. Lakini tukaamua kukaa kimya. Tukaamua kukaa? Maana yake nini? Tunayafurahia. Maana yake kwamba yaliyotokea tunafanya nini? Tunayafurahia. Si ndivyo kweli ndugu zangu? Eh? Hapana, tukio linatokea ni kujulisha viongozi wa kijiji, kumjulisha mtendaji, mwenyekiti na viongozi wengine waliopo, julisha polisi kwamba kuna tukio 1 2 3 limetokea. Lakini kukaa kwetu kimya ina maana kwamba tunafanyaje? Tunayafurahia. Haya, alikuwa na shida zake. Ofisi za kijiji zipo, vituo vya polisi vipo, mahakama yapo. Nani ambaye yuko juu ya sheria hapa? Nani ambaye yuko juu ya sheria kwamba ana uwezo kutoa uhai wa mtu mwingine? Hayupo. Lakini sisi wana Mang'oto tumedhihirisha hilo leo kwamba sisi tuko juu ya sheria, tuna uwezo kutoa uhai wa mtu mwingine. Basi limetokea, toeni ushirikiano. Tumebaki kimya. Watakuja kujuaga wenyewe huko huko mbele ya safari. Hii sio nzuri. Niwaombe wana Mang'oto, na leo niwaambie, hakuna damu ya mtu ambaye inaendaga bure. Utaua leo, utasema siri. Hakuna siri ya mtu mmoja, hakuna siri ya watu wawili. Na siku zote huwa nawaambia, wewe ukitaka kujichukulia sheria mkononi fanyaga peke yako, lakini siku ya siku pia hata ukifanya peke yako utakuja kufanya nini? Yule mtu ana ndugu zake. Unafikiri ndugu zake leo wanapokuja kuchukua ule msiba wanafurahia? Wanafurahia? Wataendelea kunungunika dhidi ya watu wa Mang'oto, watanungunika, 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 watanungunika. Siku ya siku wa usiku watakuja tu kukamatwa. Wakimbie, wasikimbie, tuko Tanzania hii. Wanajisumbua. Waambieni tu warudi.
Mimi kama kiongozi wenu najaribu kusocialize sana. Hakuna mtu ambaye sio rafiki yangu. Kila mtu mimi ni rafiki yangu. Kwa hiyo kila mtu ana namba yangu. Kwa sababu tusipokutana ofisini tutakutana mazingira mengine. Lakini nimeshindwa kunipa taarifa kwa wakati mpaka tukio linakuwa kubwa kiasi hiki. Naombeni mbadilike. Tumeelewana? Akina mama sisi ndo tunaoenda leba. Lakini akina mama wasivalati mnaelewa kila kitu, mmeshindwa kunipa taarifa. Naombeni mkajifikirie. Namba zimetolewa. Kama unajua kila kitu, unaelewa chochote, toa ushirikiano. Kusaidia jeshi la polisi sio kosa. Tumeelewana? Mtoe ushirikiano. Lakini pia naombeni vitongoji muwajibike. Tunasisitiza sana, ni mara nyingi nakaa na nyie vikao kuhakikisha kwamba rejista zenu zile za wakazi zinakuwa na wakazi wote wa kitongoji chako na wageni.
Na kama sasa hivi tunahuisha rejista zile, lakini vitongoji mna wageni mnakaa nao kimya. Juzi kuna tukio limetokea lingine hapa, mganga wetu ameibiwa, alafu mmekaa kimya. Wanaoiba ni wageni na mnafahamu, hamtoi ushirikiano. Hata kwenye ofisi hamtoi ushirikiano. Mwisho wa siku mtatufanya watumishi tuwe na mazingira magumu, tuhame, na sijui mtafanya kazi na akina nani, kwa sababu kila atakayesikia kwamba Mang'oto kuna matukio magumu hata tamani kuhamia hapa.
Kitu kimekuwa cha kushangaza kwa sababu ni vitu ambavyo vimezidi kwenye unyama. Yaani inaonekana kwamba nafuu ukutane na simba naweza kakuacha kuliko binadamu mwenzako, kwa sababu watu wameamua, wanajua kila siku tunasema kama mnamkuta mtu mhalifu, vyombo vya kisheria vipo, viko kwenda kuripoti polisi, kwenda kuripoti kwenye jamii zetu, kwenye viongozi, mpaka serikalini. Lakini sasa imegeuka, watu wanaona wao wako juu ya sheria, na huu unyama kama unafanyika na damu ya mtu ukishaimwaga inasema lazima hapo inakuwa kama mmeweka sehemu hiyo ni laana, mtaendelea kuuana.